Ni kukaribisha Love Life Academy. Leo tunalo darasa linalosema unapitia maumivu makali ya mapenzi. Njia hizi 10 zitakusaidia kukuponya haraka. Kama unapitia maumivu makali ya mapenzi, njia hizi 10 zitakusaidia kupona haraka. Huenda unapitia maumivu na unataka kupona. Kwa njia hizi zitumie, mimi nina uhakika, maana zimewasaidia wengi, na wewe utakuwa miongoni mwa watu watakaopona. Cha kwanza kabisa, jua kilichokuumiza ni nini, chanzo cha maumivu ni nini. Je, ulidharauliwa? Je, ulikataliwa? Je, ulipuuzwa? Je, kuna migogoro ilitokea? Ni kwenye ndoa au ni kwenye uchumba? Unapojua chanzo cha maumivu au chanzo cha tatizo, ni vizuri zaidi ili uweze kutambua ni njia zipi zitumike, na njia zitakazofuata zitakuongoza katika njia sahihi ya kukufanya upone, uachilie na uwe mtu utakaye kuwa na furaha tena. Unapogundua tatizo au chanzo cha maumivu, cha pili ni kubali matokeo kwamba yes, nimeachwa, yes, nimekataliwa, yes, nimepuuzwa, yes, nimedharaulika. Kwa sababu mwanadamu yeye yupo na mwanadamu anaweza kubadilika. Mwanadamu anaweza kuwa hivi leo, kesho awe mtu wa tofauti. Kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kubadilika, wewe amini kwamba amebadilika. Na katika mabadiliko hayo, huenda sisi tulikuwa chanzo au wao walikuwa chanzo. Ndio maana ni lazima tutambue kama wao walikuwa chanzo na wameamua kutoka ndani yao, basi kuna haja ya kuanza na wewe kujitambua na kujithamini na kujikubali kwamba na wewe ni bora kuliko wao. Lakini inapotokea wewe ulikuwa chanzo, ni lazima anza kushughulikia vile vitu vilivyoleta matokeo ya tofauti yasiyofaa. Na ukiwa unavishughulikia, si kulazimisha mtu fulani akuelewe, bali unafanya badiliko wewe ili uwe bora zaidi. Hata kama yule asiporudi au asipokuwa upande wako tena, wapo watu wengi watakuja na hilo tatizo halitojitokeza tena. Wapo wengi leo waliumizwa na mapenzi kwa sababu ya chanzo fulani, na wakapata tena maumivu ya pili kwa chanzo kile kile. Kwa nini? Kwa sababu hawakuruhusu mabadiliko pale matokeo mabaya yalipotokea mwanzo. Lakini kitu cha tatu, lazima ujue bila wao wewe unaweza. Walikuwepo na wewe kipindi fulani hautokuwepo, au na wao hawatokuwepo, lakini pia leo wapo, kesho anaweza kuondoka. Kwa hiyo safari ya maisha ya mwanadamu ni ya mtu binafsi. Na kuna watu leo tunawalilia, tunawahangaikia, tunawasumbukia, lakini hatujui kesho yao ikoje. Je, chukua mfano. Leo mtu unamlilia, unamhangaikia, unamsumbukia na kesho aondoke duniani. Je, wewe utaondoka naye? Chukulia pale tunapoachwa, tunapokataliwa, ni kama watu wameondoka duniani. Ni kweli wapo watu unawaona, na watu tukiwa tunawaona ni kama tunainua maumivu, lakini watu wanapokuwa wameondoka duniani ni kama tunakuja kuwasahau. Sasa chukulia yule mtu ameondoka duniani na usifuatilie maisha yake, anakulaje, anaishije, analalaje, anafanya nini, anapambana na nini. Kuna ushauri mwingi nimewapa watu wengi, wanapoachwa wanafocus kwenye maisha ya wale watu, kuangalia wanaishije, wanafanya nini, na wengi wanaanza kuwaombea mabaya ya wapate. Sasa unapofanya hivyo ni kama unachimba kaburi la maisha yako mwenyewe. Mtu anapokukosea wewe msamehe na mwachilie. Mtu anapokuumiza usifuatilie kumwombea mabaya mtokee, maana kile tunachokifanya, tunachokisema au tunachokitenda huwa asilimia kubwa kinarudi kwenye maisha yetu. Lakini tunapowatakia mema hata kama walituumiza, tunapowaachilia hata kama walituumiza, tunapoacha kuwafuatilia na kufuatilia maisha yao wanapotuumiza, tunapata muda binafsi wa kuwaza maisha yetu sisi wenyewe. Kwenye maisha hapa duniani, jifunze kufocus kwenye maisha yako. Wengi huwa wanapambana kushindana badala ya kupambana kuboresha maisha yako. Tunapopambana kushindana, ina maana tunapoteza nguvu yetu kwa watu wengine, lakini tunapopambana kujiboresha na kufanya kitu cha tofauti, tunajijenga sisi na kujenga thamani yetu. Hilo ni jambo la msingi, na tunapotengeneza thamani yetu ndipo tunapovutia. Lakini tunapo focus kwenye maisha ya watu wengine, tunakuwa watumwa wa watu wale. Lakini kitu cha tatu sasa, amini cha nne sasa, unachotakiwa kufanya, kata mawasiliano. Mawasiliano ya simu, mawasiliano ya message, hata ya ndugu jamaa marafiki. Angalia moyo wako ni wa thamani, angalia maisha yako ni ya thamani, angalia mwili wako ni wa thamani, angalia akili yako ni ya thamani. Kuna watu leo wana msongo wa mawazo, kuna watu leo wamepata changamoto ya akili, kuna watu leo hawali, wamekonda. Kuna wengine leo wanapitia maumivu yasiyo ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu walitumia nguvu kubwa na wakawapa nguvu watu wengine. Hicho kitu kiache na kata mawasiliano ili usisumbuliwe. Kata mawasiliano ili usianze kupanic. Kata mawasiliano ili usianze kupigapiga simu sana na kutuma message, vitu ambavyo vitazidi kufanya mtumwa na kumpa nguvu ya kukuumiza na kukudharau zaidi. Lakini pia weka mbali wale ndugu jamaa marafiki ambao utaweza kuanza kuulizia au kutaka kupata taarifa kwao au kukupa taarifa mbaya kuhusu mtu huyo, maana hayo yote yatazidi kukuumiza zaidi. Lakini cha tano, jali afya yako, lala vizuri, jitahidi kabisa kula vizuri, oga vizuri, zingatia usafi ili upendeze, maana bado unaweza kuwa sokoni na bado unaweza kupata mchumba sahihi na ndoa sahihi, au kama upo kwenye ndoa unaweza kuvutia tena na ndoa yako isivunjike, akuthamini tena na awe tayari sasa kuanza kukutumikia. Lakini kitu cha sita, jipendezeshe, vaa vizuri. Wengi tunapopitia maumivu tunajisahau. Wengi tunapokuwa kwenye ndoa, ndoa zimevunjika kwa sababu hatukuzingatia usafi. Wengi tulikuwa kwenye uchumba, tulipozoea na watu, hatukujali tena muonekano wetu. Na muonekano si tu ishu ya kujipodoa, hapana, ni kutumia vitu asilia, kula vizuri, kuoga vizuri, kulala vizuri, kunawa vizuri, ili mwili upendeze na uweze kuvutia, lakini pia na roho yako kuijali katika kufanya vitu sahihi ili uweze kuvutia. Lakini kitu cha saba, fanya ndoto yako, pambana na maisha yako. Wapo watu wengi wanapambana na maisha ya watu waliowaumiza, hawafanyi kazi tena. Kuna watu leo hawaendi kazini, au kuna watu leo hadi wamefukuzwa kazi kwa sababu walileta uzembe baada ya kuumizwa. Wapo watu leo walikuwa na biashara zimefilisika, walikuwa na huduma zimefilisika kwa sababu ya mapenzi. Unapokuwa kwenye state ya maumivu ya mapenzi, lazima ujue wewe ni mtu kamili na yule mtu alikuja kwenye maisha yako. Kwa hiyo usije ukapuuza ndoto yako na kujitenga na ndoto yako kwa sababu ya mwanadamu. Mwanadamu yupo leo, kesho ataondoka. Mwanadamu ni kama jani la kiangazi, leo lipo, kesho linaweza kunyauka na likachoma moto. Kwa hiyo usitumie nguvu yako kufokasi kwenye maisha ya watu, au usipoteze ndoto na maono yako kwa ajili ya watu wengine, hususan wale waliokuumiza. Usikubali. Amua kufocus, amua kurudi kazini, amua kuanzisha huduma yako, amua kuongeza jitihada na nguvu, amua, maana hapo ndipo utaongeza mvuto na thamani ya maisha yako. Na lazima ujue kwamba wapo watu wengi wanaweza kukupenda wewe. Usipuuze kuboresha maisha yako. Lakini kitu cha nane, jua wapo wengine sahihi. Hicho ni kitu cha msingi kwamba leo huyu mchumba ameondoka, yupo atakayekuja. Lakini hakuna atakayekuja kwenye maisha yako kama bado umeshikilia uchafu, umeshikilia matope, umeshikilia vitu ambavyo havifai. Kitu kinapokuumiza, kinapoondoka au kinapokudharau au kinapoonekana hakifai, ni kama nguo mbovu umeivaa kwenye maisha yako, au ni kama umekula chakula chenye uchafu, maana mwisho wa mwisho kitaleta maumivu ya tumbo na utapata matatizo. Kwa hiyo usiruhusu. Lakini kitu cha tisa, hakikisha unaondoa kila kisicho sahihi kwenye maisha yako. Mtu asiye sahihi usikubali. Ni kama vile Unapoona nguo imechakaa, iondoe. Ni kama vile umeona chakula ni kichafu, usikile. Ni kama vile umeona kinywaji kina nzi, usikitumie, au kina uchafu, usikitumie. Ni sawa na mahusiano yale ya mtu ambaye hafai tena na amekukataa, amekudhalau, hakuoni wa thamani. Iwe ni kwenye uchumba, muda mwingine pia hata kwenye ndoa, hayo huwa yanatokea. Kwa hiyo kama ameamua kuondoka mwenyewe, acha aondoke. Kama hujakosea, hujamtendea mabaya, usijute kwa hilo, maana majuto yatazidi kuleta maumivu zaidi kwenye maisha yako. Lakini 10 na mwisho, baada ya kupona ndo chukua hatua na amua kuchukua hatua. Yaani ndo uchukue hatua, ndo uamue kuchukua hatua unapopona. Wengi leo wapo kwenye mahusiano mapya ya mapenzi, lakini bado wana maumivu ya mapenzi yaliyopita na hayawapi raha, na hayo mahusiano unaweza kuyapoteza tena kwa sababu moyo wako, nguvu yako, muda wako haupo tena pale. Kwa uwekezaji wako unaweza kuwa zero na usiendane na yule mtu, mwishowe mje kupuuzana au kupotezana au kukosa thamani. Kwa hiyo hivi ni vitu viangalie, vijue, vitambue, vifahamu, vifanyie kazi. Vimewasaidia wengi na wewe leo utasaidika. Usiache kutuandikia, je, unapitia maumivu ya mapenzi? Ni nini kilichotokea kwenye maisha yako? Usiache kutuandikia ili tupate namna ya kukusaidia zaidi. Nawapenda. Thank you for watching.